Haleluya. Tukielewa kuvilea vipawa ndani ya kanisa, ukiwa na wewe tayari Mungu amekuthibitisha kwa namna ambavyo tumepitia, ndipo kanisa la kiroho litaheshimika sana ndani na nje. Nikisema ndani na nje, na maana hata na mataifa watajifunza na watakimbilia kuja kanisani. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mzazi anayepeleka mtoto wake shule ambaye haieleweki. Lazima wanaulizana wazazi kadhaa, alafu mwisho wanasema shule ile ni nzuri, shule ile ina walimu wazuri. Vivyo hivyo huduma zetu tunaponolewa na Mungu na tukakubali sawa sawa na wito. Kuitwa ni kitu kingine, kutengenezwa ni kitu kingine. Ndio maana watu wengi waliitwa wakakataa kutengenezwa, lakini bado wanasema wana wito. Ndio maana Biblia inasema walioitwa ni wengi, wateule ni. Naelewa maana ya neno hilo. Kuteuliwa lazima ufanyiwe matengenezo na ukubali. Ndio maana utakuta aibu inakufunika, maisha magumu, ni kama watu wanaona huna akili, kumbe unatengenezwa na uko kwenye eneo la kazi. Na unajuaje? Wakati unapoomba unaona nguvu ya Mungu ni kubwa juu yako na Mungu anajifunua, lakini mambo ya kutokea hapa ni ngumu. Sasa ukielewa misingi niliyo ambayo Mungu alinipa kwa ajili yako, ukaelewa ukayashika, automatically atakubadilisha dakika chache, na Mungu atatukuzwa mahali popote unapopita. Na jana nikakwambia ndipo utaona taifa litakuwa na utulivu. Sasa Mungu anapokuangalia wewe mchungaji, nyuma yako anaangalia watoto wako wako ngapi, na anaangalia unakwenda na nguvu zake, unaenda kwenye anga hilo na kamatwa. Maadui hawawezi kupita. Kama hawawezi kupita, wanaoyapanga kuzimu hayatafanikiwa, na kama hawezi kufanikiwa, taifa linaenda salama. Haleluya. Nimeeleweka? Hebu sema amina. Mtu mmoja akauliza, namuuliza Yesu, nifanyeje nipate kuitenda kazi ya Mungu? Alijibiwaje? Aliambiwa muamini yeye aliyetumwa na yeye. Manake muamini Mungu, yeye ni mwalimu wa kutosha. Sema amina. Kwenye mapito haya usiogope kusemwa vibaya ukiwa unajua ni Mungu. Nimeeleweka watumishi? Kama kuna kitu ambacho kimewashindaga watumishi ni kuogopa kusemwa, alafu wanataka wawe juu. Yesu aliambiwa anatoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Yesu aliambiwa anakula na watu wachafu, najis na wakoma. Ukikaa kwenye laini kuzimu itatafuta namna, itatafuta njia, utasemwa. Lakini umejifunza Mungu alichonifundisha, waombea adui zako, usiwe na neno. Inakuwaje? Nilikuambia na mimi nilivyokuwa nashindwa, na mpaka nikamwambia Mungu nipe neema, siwezi kuombea. Sinaeleweka? Sasa usifikiri ni kitu kirahisi tu. Kumpenda adui maanake usiwe na neno naye, na wakati una fensiana naye kunahitaji huyu mtu awe ametengenezwa. Kubali kutengenezwa. Na najua step nyingi umepita, lakini naweza kukuuliza una washirika wangapi? Na kama sio kanisa ni huduma, nitakwambia huduma yako inakwenda kiasi gani? Maana Mungu hataki uishie hapo. Ndugu zangu, Mungu hataki uishie hapo. Usirizike. Naweza kama mtu mzima, kijana bado, mama, wewe usiangalie namna yako. Ndio maana kwenye Biblia kuna watu walijitambulishaga wao ni watoto.
Wengine wanasema mimi sijui hata kusema, si ndio jamani? Kina Musa alisema mimi sijui hata kuongea, lakini Mungu amekuchagua wewe. Ninaeleweka? Kubali, mtu yote aliyetengenezwa na Mungu hana makundi, hana hila. Na sana sana ukimuudhi unaona anasema moja kwa moja. Mpaka unasema huyu jamaa bwana, yeye ya kwake ni hapa na hapa. Kumbe yeye hataki kuhifadhi vitu wapi? Ndani. Na huo ni uponyaji mkubwa sana. Na watu wakikujua hivyo watakujua, hawatakufanyia maziara. Sasa umejua kuna kitu unajua, si ndio? Kuna kitu umejifunza, umeelewa, si ndio? Mimi ilifika mpaka mahali wanasema Sumbe yeye analundika tu watu hapo, hawaruhusu watu kwenda kwenye watoke kwenda kwenye uhubiri huko, si wewe kwenda kuhubiri. Nikikushawishi toka nenda kahubiri, utaitika kwa sababu mimi ni kiongozi wako. Ukifika kule utakutana na mbwa mwitu na miiba na michongoma. Yesu anasema na watuma kati ya mbwa mwitu, si ndio? Anaposema na watuma kati ya mbwa mwitu, mnakwenda kwa mbwa mwitu. Asante, Yesu ndio amewatuma, anakuwa mlinzi wao. Kiongozi akikutuma kwenda, alafu Mungu hajaridhia kwenda kule, unakutana na anga tofauti. Nani atakusaidia? Ndio maana mtu akipata shida kidogo, ofisi yao, si ndio mmewapeleka? Hawang'ang'ani na Mungu. Na unakuta ukikaa na yule mtumishi unamwambia, hebu niambie, hana tena maono. Asante, kama kwenye dini yako unapata mshahara kwa mwezi, labda endelea na maisha. Lakini kama mbingu ifunguke, inahitaji utengenezwe. Amina. Lakini kanisani kwangu kama kuna watu, nimetoaga watu wachungaji wengi sana. Tangu nianza kanisa mpaka leo labda sijui wamefika karibu 10 na kitu. Lakini wanapata wito. Hujapata wito, tulia. Maana nitakusukuma kwenda kufa. Alafu kazi hiyo haitatokezea. Mradi tunasema nina tawi fulani na tawi fulani, ukienda hamna hata mtu. Hivi kweli ndio Mungu? Unajua mtu anasema na matawi 20. Nenda. Hakuna hata mtu. Nyasi tu vimekaa namna hii. Sio sawa. Usishawishi watu kwa utashi. Amina. Wataenda kukutana na vitu vigumu. Anga la pale anapoomba kuna wachawi, kuna waganga, kuna majini, kuna laana za aina mbalimbali. Atavukaje? Lakini Mungu akimpeleka, watamuona Mungu wake kwenye hilo anga. Lakini kila mtu alitoka kwa wakati. Wengine niliwapeleka. Sasa hivi unaona Vuka Yordani pale tunajenga kanisa kubwa la watu 12,000. Lakini tayari nimejenga matawi. Mwaka jana mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10 tumejenga tawi lingine Singida, likakamilika na vyombo na kila kitu. Sasa hivi najenga kanisa Shinyanga na ninakaribia kukamilika. Tukimaliza semina hii baada ya wiki moja na nusu naenda kulizindua, na kuna wachungaji wameitwa rasmi na wao wamethibitisha na wapeleka. Na kila tawi unapowapeleka utaona nguvu ya Mungu, utaona watu nakwambia wataoteshwa mpaka ndoto wanakuja, kwa sababu watumishi wanaenda kwa saa ya Mungu. Haleluya. Asante sana. Ngoja nidokezee jambo la msingi. Tuko tayari? Usiwe na ubaguzi ndani ya kanisa. Sisi kama watumishi ni mwiko sana kuwa na ubaguzi ndani ya kanisa unayolilea. Aliye maskini na ambaye hawezi kukusaidia wewe mchungaji, akusaidia nyumba ya mchungaji hawezi, usimbague.
Pamoja na yule ambaye ana neema kidogo, ambaye mara nyingi ana moyo wa kusaidia nyumba ya mchungaji au kusaidia kwa namna yoyote, wote waone ni kitu hiki. Sawa ndugu zangu, wasaidie kwa kiwango hichi kimoja. Hata wale wenye vipawa, huyu unaona ana kipawa, ana karama, ana huduma, wote wapende kwa pamoja. Pende kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu hao ni mali ya Yesu Kristo. Wameokolewa kwa damu ya Yesu. Ni mali ya Mungu. Na wakati mwingine watumishi wamejikwaa kwa sababu wanawaangalia kwa nje. Ukimwangalia mtu kwa nje unaweza ukamhukumu. Unaweza ukamhukumu kwa sababu ni maskini, na ukamwangalia kabisa unaona hana hata, kama vile hana hata ufahamu wake vizuri kama wa kwako ama kama wa fulani. Kwa hiyo usimbague mtu kwa sababu huyu ana vipawa, huyu ana karama, huyu ana huduma. Huyu ni maskini, huyu ni tajiri, huyu ana nafasi hii, huyu anajitolea hivi. Wapende wote. Ndio Mungu amekuletea. Na unapowapenda kuna kitu wanajifunza kwako kwa bidii sana. Angalia mtu yote ambaye hana uwezo, ukimkaribia kwanza anakuogopa. Ukimtia moyo anashika sana hayo. Na Mungu akija kumfanikisha hata kuasi, hata akutane na nini. Na ndio maana unakuja ukuta hata wale watu wa chini utaona wanaliombea kanisa, wanamwombea mtumishi kwa gharama sana, baada ya kuona moyo wake. Wanabeba udhaifu wa mchungaji ama watoto wa mchungaji kuliko mtu yeyote. So unajua watoto wa watumishi wanavyotafutwa na adui au hujui? Na lengo lake ni kumwaibisha mtumishi, kuaibisha huduma. Wewe unapopanda kumbuka watoto wako hapa wako chini hapa. Yesu alipokuwa anapanda kwenda kwa baba yake na anaelewa kila kitu, kumbuka wanafunzi wake 12 wako hapa chini. Na Yesu anatufundisha anasema walikuwa chini ya adui. Magonjwa yalikuwa yanawapiga, umaskini ulikuwa unawapiga, njaa zinawapiga, mapungufu yanawapiga. Unajuaje Sumbe? Kuna wakati Yesu anaenda kwa Petro. Petro alikuwa anakaa na mama mkwe wake na alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo ni nyumba ambazo zinashambuliwa na magonjwa. Asante Yesu akafika akamwombea mkwe wake nani? Petro, akapona. Akainuka akawatumikia. Kwa hiyo ilikuwa chini ya mkandamizo, lakini ni wanafunzi wa Yesu. Siku moja walipofaulu na wao, kwa kuwa kama baba anavyofaulu ama mzazi wa kiroho anavyofaulu, lazima watoto wako naye watafaulu. Kwa sababu kuna kitu wanafuatilia nyuma. Walipofaulu, angalia, Yesu akawaita siku moja. Saa hiyo hawaiti wanafunzi wake, akabadilisha na jina, akawaita thenashara. Walipokuja, sio kwamba alikuwa hawaitwagu, wanaitwa tu. Kuna siku aliwaita, akawatuma wawili wawili, wale wanafunzi 70 akawatuma wawili wawili. Lakini kuna siku aliwaita, ilikuwa siku ya ajabu sana. Akawapandisha, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa. Alafu akamwambia nendeni kwa utangazo ufalme wa Mungu. Leo watu hawaangalii viwango vyao, wanatumwa tu. Kwenye ulimwengu wa roho bado hawajapewa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa. Alafu namtuma ni marehemu. Unamtuma anaenda kimataifa, kuna maanga atakuwa. Wasipokuwa wanakubadilishia wito wako, unarudi umekuwa limbukeni. Kiwa kanisani usibague kanisa. Mimi kanisani ukienda, iwe ni baba mtu mzima, Nampenda. Iwe ni binti wa mtu nampenda, iwe ni mama mtu nampenda, iwe ni kijana nampenda. Na nikimkemea na wakemea wote. Lakini wanaona na wakemea huku ni kama nimewakumbatia. Kwa sababu huna hila ndani. Itakusaidia. Lengo lako nini? Kama umetengenezwa na Mungu, Mungu anaendelea kukuamini. Anapokuamini anakupa material ya kuwasaidia. Anakupa kibali. Anakupa nguvu kundi liwe salama. Nimeeleweka? Bwana asifiwe. Na unajua matatizo yanaanzaga pale wachungaji wanapobagua washirika. Ndipo shetani anapokuja. Na anapokuja mapigo yanaanza ndani ya kanisa. Utazika hapa, utazika pale. Utazika mshirika huyu, utazika huku. Kabla hujazika, utazika vipawa. Utaona watu waliokuwa wana moyo, wanasukumwa na Roho Mtakatifu, unaona wanakufa moja baada ya, unaona wanaanza kufanya dhambi baada ya moja baada ya mwingine. Nasikia kijana fulani alikuwa mwimbaji vizuri, unaona ameambiwa ameanguka na binti, ameanguka na kijana. Moyo wako unaharibika, unakosa na hekima. Ukisimama madhabahuni unaropoka. Kama hiyo haitoshi, vipawa vikishauawa na shetani, vikishauawa, unaanza kuona kwa mwili kabisa yanatokea matatizo. Unazika mshirika, unazika kabisa, unazika tena vya ghafla. Ujue tayari kanisa hilo Yesu alishaondoka. Ndipo watu wanapokujaga kutawanyika, wanaumia, na wengine wanasimangwa kule nje, wanaanza kurudi saa ingine kwenye dini zao kwa aibu. Alafu siku nyingine, mwaka upite, miaka miwili, nenda mhubiri huyo mtu, utasikia majibu yake. Watu wengi wako nje wanaopenda wokovu, lakini wameshindwa kulelewa na watumishi ambao hawakujua nafasi zao. Wao wamejua tu kuhubiri neno, lakini hawajui miiko ya utumishi wao. Wakiona watu wanaona ni mali yao. Wakihubiri mbele wanaona wao ni wako juu kuliko hao watu. Basi hutajua umejikwaa wapi. Ni vitu ambavyo Mungu anakupa kama miiko au kukukumbusha ili huduma yako isichuje. Wakati hapa namalizia hapa, Mungu ananiambia naenda kuwaheshimisha watumishi wangu maana wamekubali. Hakika andika neno hilo. Mungu anaenda kuwaheshimisha. Utakuwa mtu wa kupendeza sana. Utakuwa mtu wa kupendeza rohoni, mtu wa kupendeza kwenye jamii. Utaheshimika. Utaheshimika. Watu wakikuona watasimama, watakupenda tu. Hata watashangaa inakuwaje, kumbe umeelewa. Utakapofanya hivyo ndipo kanisa litaongezeka kiroho, litaongezeka kiidadi. Halianzagi kuongezeka kiidadi, linaanzaga kuongezeka kiroho. Kiidadi ni rahisi sana. Na ndipo mataifa watajifunza, mataifa ya nje watajifunza, na mwisho watakimbilia kanisa. Watasema hapo ndio pakwenda. Na unajua hata kwa nini makanisa yetu mengi ya watumishi wa Kristo, kwani mengi hayana matajiri? Kwani makanisa mengi hayana matajiri? Kwa sababu wengi wao wanasema nikienda hapo Si kwamba hawapendi hiyo huduma, nikienda hapo mimi ndio nakuwa nategemewa. Kwa hiyo nitaenda kufilisika. Maana kila kitu kitokea fulani wasemaje? Kila kitu kitokea kama ni kimchango, kama ni kufanya hivi, nasema hapa nitafilisika. Aji. Lakini mchungaji akibarikiwa, matajiri watakuja bila maswali. Maana unajua hakuna usumbufu hapa. Mali yangu haitaguswa, ni roho yangu nataka kujua Mungu anafanyaje. Na jioni nitakuombea baraka. Wewe utaona. Wewe mradi haya ya msingi niliyokufundisha yasikae huku. Hata kama watu wamejaa hapa na wapi, yasikae hapa. Akae Yesu mwenye watu. Akae Yesu mwenye watu. Atakupa utajiri kila mahali, lakini akae Yesu mwenye utajiri. Alafu utaona atakavyokuinulia watu wa kusimamia hazina yako, kusimamia rasilimali zako, kusimamia aseti zako. Utashangaa sana. Utabaki unatembea na aliyosema hivi, Mungu umefanya fanyaje? Mungu ameniruhusu jioni nitakuombea baraka. Na kila mtu aliyenitakiaga mema, hata kama hajaongea, utafanikiwa kabisa. Na kila mtu aliyenitakiaga mabaya, hata kama ananungunika chini kwa chini, aliharibikiwa. Nilimuuliza Mungu kwani akaniambia nimekupa agano la Ibrahim. Atakaye kubariki na mbariki, atakaye kulaani analaanika. Na watu walifikiri mchezo. Mimi nilikotoka ni pabaya. Ndio maana shuhuda zangu ni ngumu nilikokita. Na sikujuaga kama Mungu kwa nini amepita huko. Juzi ananiambia wakati miaka 2 ndio tumehamia hapo Kisongo, kutoka Ngaramtoni. Miaka 2 sasa. Watu wakasema anahama hapa, anajifanya anahama hapa. Hakuna mtu atamfuata Kisongo. Kisongo ni mbali kilomita sijui ngapi kule. Kule mbugani huko. Ni kama nusu ya Monduli, nusu ya Arusha. Ndio Mungu ananipeleka. Na kisa cha kuniondoa hapo, nimemlilia we, kaniambia na kanisa karibu mwaka mzima. Mungu anasema ombeni nikuwapeni eneo la kutosha. Tumejaribu kujenga na kagorofa maofisi, gorofa mbili Ngaramtoni. Lakini haitoshi. Mungu akaniambia usijenge matofali, weka hema. Tukawa na sukuma mahema. Bishop alipokuja mara ya kwanza kutoka Amerika, waliingia wageni, walikuta tuko tunasogeza mahema, maturubai. Na ukisogeza turubai inahitaji vyombo nayo ongeze, linahitaji viti ongeze, inahitaji. Kwa hiyo hatubakiwi na hela. Siku moja Mungu akanitokea usiku akaniambia huku ndio nakupeleka. Nikapelekwa Kisongo. Asubuhi namwambia mama kuna mahali nimeona Mungu ananiambia twende huku. Wapi baba? Mimi nilifikiriaga labda hapo ataondoa hata matajiri wawili ili atupe. Unajua maono ya mwanadamu. Na wewe umejaribiwa kwa namna hii. Usipokaa rohoni hivyo vitu vitakushambulia tu. Labda hata fulani ataondoka ninunue hapa. Sikwambia ukikaa na Sumbe utajifunza vingi. Kuna watu wanapangiliaga maneno hawataki kusema makosa yao kidogo. Me hapo hapo yeye ni neutral tu, utafia ametoka mbinguni hata malaika kule. Kwa hiyo Mungu akaniambia twende. Kaondoka na mama. Akamwambia mama endesha gari yako twende. Kisongo. Nikamwambia ilikuwa hapa. Hapa panaitwa Waya. Kuna sheli hapa. Nikamwambia nyuma ya sheli tukaenda. Ni mashamba ya watu. Nikamwambia mama tulikuwa nafuata hii njia twende hapa. Tukafuata njia mpaka mwisho. Katikati, yani kanjia ambayo sio rasmi, kako kwenye shamba la mtu katikati. Huku shamba huku shamba. Nikaenda mpaka mwisho. Tukarudi. Nikamwambia mama, mtu akiuliza kwa nini mnafanya shamba, ambia bwana samahani, njia ilikuwa tunaangalia kama kuna mtu nu. Huko tumeshaandaa namna kujibu. Tukaja kufika ukutani mwa sheli, tunaangalia yale mashamba namna hii. Nikamwambia mama, ilikuwa hapa. Mungu amenisemesha hapa.
Mama kaniambia ni wakati gani? Nikamwambia wakati huu. Yaani kama mazuzu fulani. Saa hiyo Ngaramtoni kanisa limejaa, hakuna nafasi, mahali pa kupaki magari hakuna. Tunafanya nini Mungu? Nisaidie Mungu. Kidogo kiongozi mmoja wa serikali ya mtaa akanipigia simu. Aliwahi kuwa shahidi wa eneo ambalo tumenunuaga la makao makuu ya kanisa letu, la dini yetu. Sasa akanipigia, nikaona simu nalia. Mama akanipa simu, mama alikuwa ameishikilia kwenye pochi, akanipa. Nikamwambia halo, halo, nilisave namba yake. Ni mwenyekiti wa eneo lile la mtaa, kitongoji cha eneo fulani. Nikamwambia ndio, anaitwa, nikamtaja jina. Hey, habari bwana, nzuri. Habari ya siku. Naona usalimie Bishop, hatujaonana siku nyingi bwana. Nikamwambia mimi nipo bwana. Hivi wewe unasemaga uko wapi? Mtaa wako pana? Akasema. Nikamwambia na mimi niko hapa Waya. Maeneo gani? Na mimi niko hapa jirani. Nikamwambia niko hapa karibu na ukuta wa Sheli. Nakuja sasa hivi. Kaja na pikipiki. Katukuta na mama tumesimama hapa pembeni mwa ukuta, tunaangalia mashamba. Nikamuuliza hivi, baada ya kusalimia nikamwambia, hivi huku hamna eneo ambalo wanauza SA? Hata shamba wanauza, hakuna eneo wanauza shamba? Kaniambia hili linauzwa. Mungu akifanya njia anaoelewa kuliko akili ya wanadamu. Hilo hilo aliyotembea, namwambia mama hapa hapa alikuwa anaona haya maono, Mungu ananiambia ni huku. Kaniambia hili linauzwa, la muhindi moja. Yeye amenunuaga, amewekaga na lease yake, ameweka na hati miliki. Kaniambia hili hapa linauzwa. Eka ngapi? Eka mbili. Kwa eka mbili na nusu. Si ndio? Iko eka mbili na nusu. Ndio nono wa kwanza. Anauzaje bwana? Akataja hela nyingi. Mamilioni. Hey, nikachoka. Kaambia Mungu nafanyaje? Mamilioni haya. Tena amenunuaga muhindi. Ya ameweka, ana hati miliki, ameweka na mipaka. Mungu wangu. Kwa hiyo hii ni biashara. Akasema lakini iko mingine kule inauzwa milioni 25, milioni 30. Liko hatua nyingine. Mungu ananiambia ni hapa. Kaambia si tuende huku Mungu kwenye nafuu. Mungu anasema nataka kuweka jina langu hapa. Usiangalie pesa, angalia makusudi yangu hapa. Eh? Mungu ni wa ajabu sana. Saa hiyo nimerudi nyumbani nikamwambia sawa bwana, hamna shida. Nikamwambia hamna shida. Kumbe linauzwa yeye. Hebu ulizia basi kama kuna pungufu bwana. Nataka tutafute tu kama tutapata shamba. Sikumwambia nini. Kurudi nyumbani ndio naomba, namuonyesha Mungu, naambia kuna eneo lingine kule milioni 30 eka. Sasa Mungu tunaweza kununua hata Mungu akisaidia hata eka moja kwanza na nini. Mungu ananiambia pale nilipokupeleka ndio nataka kuweka jina langu. Akaniambia usiangalie gharama ya pesa, angalia sauti yangu nakotaka kuweka jina langu hapo. Akaniambia pesa zinatoka kwangu. Na watu wengi hawajajuaga pesa zinatoka kwa Mungu. Na hawajui na kuwaje. Ndio maana mimi nawaambiaga watu mimi ni tajiri, hawajuagi mimi naelezeaje. Maana nikisema tajiri wasema iko benki nyingi. Pole. Haleluya. Unafanyaje? Sasa Mungu akikwambia ninakubariki, wewe acha kusema sina. Wewe unajitetea wanadamu ili wasikusonge. Shida yako ni vile wataona ninayo sasa wataanza nikopeshe. Ndio shida hiyo. Watajifunza lini? Ukisema huna unakausha kweli. Mimi nawaambia ninazo ila sikupi. Kwa nini? Mpaka Mungu aniambie mwenye kunipa. Hapo ndio wasema hili jamaa lichoyo au wakati unanijadili umeshaniacha. Mungu atusaidie. Sasa watumishi wa Mungu, kutii ni bora. Ina gharama lakini inalipa. Kwa hiyo alichofanya Mungu akanipa, akaniambia kaa mbele zangu siku mbili niseme na wewe.
Amenionyesha eneo, lakini bado anataka nikae mbele zake. Kwa Mungu hakuna shortcut. Nikakaa mbele za Mungu. Mungu akaniambia nimekuhamisha na nawapa muda mfupi. Ndani ya miezi 2 ama 3 huo umeondoka. Maana wingu langu litaondoka. Na ukibaki hapa Ngaramtoni nakuacha. Umeelewa? Nenda kamsome Musa alivyotembea na wingu la Mungu. Leo angalia watumishi wangapi wanatembea na wingu gani? Wanatembea na wingu la dini. Na hata dini yako nayo huitii. Ili wakikukwaza hapo wanataka kukunyosha, unakimbilia dhehebu lingine. Huko nayo unaenda hivi. Mwisho. Mwisho. Kuna mtu ananielewa kidogo? Akaniambia hapa mfanye haraka kujiandaa. Saa hiyo amenipa maagizo. Nikamwomba Mungu. Siku ya pili ananieleza wazi wazi. Anaambia liambie kanisa linikopeshe pesa, nitazirudisha. Ndio mara ya kwanza, first time. Unajua watu hawakuniangalia hivi. Nilipoambia waombe, mzee si ulikuwepo? Ulikuwepo? Mchungaji si ulikuwepo? Si ulikuwepo mama? Ha. Nimesimama kiwima, waambie wenye pesa kuanzia 500,000, milioni, milioni 5, milioni 10, milioni 20, wanikopeshe mimi Mungu. Saa hiyo nimewaelezea maono Mungu alivyonionyesha ile eneo, na tumeomba kanisa mwaka mzima, sasa tunatakiwa kuondoka, tumepewa miezi 3. Nimkopesheni Mungu pesa kwanza tukanunua eneo zaidi ya milioni 90 na kitu. Na muhindi ametupa wiki moja. Utafanya nini? Unawaeleza watu na waangalia hivi, yani wanakutafsiri kama baba yetu ameingiliwa na utapeli hapa. Vitu vingine niliyopitiaga namwambia Mungu nisaidie nisipite huko tena. Alafu umesimama na watu wengine wamejeruhiwa kwenye dini zingine kule, walishatapeliwa, walishaibiwa na wana rekodi za hao watumishi. Alafu leo naona simama sema mkopesheni Mungu pesa, hakuna maandishi. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana yasiyoonekana. Mungu ndio anasema na wewe, na wewe ndio kiongozi wao. Unatakiwa maneno yako yawe ndio na sio iwe sio. Maana umetengenezwa, unakumbuka? Sio mtu wa kubadilika. Sio mtu wa kusema Mungu asema wakati hajasema. Kama ni ushauri wako, waambie watu na washauri. Na mbaya zaidi siku hizi unarekodiwa. Kama hujarekodiwa na kamera hizi huna uwezo, watu wana simu zao wameweka hapa, kumbe wanakurekodi my friend. Hii ni kizazi kingine bwana. Wanasema zima simu. Wanasema anamaanisha nini? Anaondoa tu sauti. Wewe si unataka uzimiwe simu? Zima sauti, zima simu. Sema kuna sababu. Unaficha nini? Wanatoa sauti. Au wanaweka kindege. Akishaweka kindege ina maana hairekodi. Ala, cheza na watu ni. Nikaambia wazima hela. Nikawaambia, kumbukeni tumeomba mwaka mzima. Watu wanasema amina. Kwenye hela, sio kila mtu anakombolewa hela. Ni kama wananionea huruma, ni kama maswali wanajiuliza. Sasa baba yetu kama ana jambo, si angetuambia tutaratibu, tumkopeshe hela Mungu. Ina maana Mungu tutampata wapi arudishe? Oh, we.
Huyu baba ametumia tekniki gani? Ina maana saa tukimdai atasema Mungu hajaleta. Lakini kwa sababu Mungu ameniambia, nikawakazia macho. Nikamwambia mko tayari kumkopesha Mungu pesa? Ndugu zangu, mko tayari? Mungu amenitia kanisa la maelfu, nisaidieni, mpeni Mungu pesa. Ndio alivyoniambia, atawarudishia. Amen. Sema amen. Amen. Lakini Mungu tutakuja kumpata wapi? Arudishe. Jamani, sio rohoni, mwilini. Washirika, wazee wa kanisa baadhi yao wako hapo, waliokuwepo. Nyosha mkono. Si ndio unaongeza neno? Oh. Nilimemaliza kaambia sasa ninaomba. Nikawasimamisha viongozi hapo. Chukua kalamu na karatasi. Hii hela inatakiwa kesho kutwa tuchukue hilo shamba. Na Mungu amesema ndio hapo. Sasa jamani, ikija kugeuzwa itakuwaje? Na Mungu anasema hapo hapo. Nimeeleweka watu wa Mungu? Kaambia andika hapa. Andika namba ya simu na kiasi unachompa Mungu. Nikaanza, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Njoo leta hela, leta, leta. Kama watu wanaangalia tu. Sema tunakusikitikia kwa kweli pastor. Tunakupenda lakini kwa hili ungetuacha tutafakari kwanza. Kama una akiba ya watoto wako benki, una akiba ya wapi, leta. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Saa hiyo nimefunga macho, namwambia Mungu saidia basi. Mungu saidia. Na ilikuwa ni Jumatano, unakumbuka? Ilikuwa ni Jumatano kama mnakumbuka. Ndugu zangu, walitoka watu hawafiki 20. Kama hujatengenezwa huku, unaweza ukaachilia uinjilisti haraka. Unaweza ukatafuta maandiko haraka. Mungu wakati anataka kujitwalia utukufu, alimwambia mtumishi wake Gideon, peleka mtoni, atakaye kunywa maji kwa mkono weka pembeni, atakaye lamba hivi kama mbwa ama kama simba weka pembeni. Wakapatikana 300. Kaambia hawa wengine waende kwa wake zao, kwa familia zao, hawa 300 ndio nakwenda kuleta ushindi. Wakatoka hao 20. Hata sikuuliza wametoa shilingi ngapi. Kaambia mkopesheni Mungu atawapa. Ndio. Simama tufunge ibada. Baba, wewe ndio umesema na mimi, na hawa ni watu wako. Asante kwa kuwa wamesikia na wamefanya kazi yako. Kwa jina la Yesu, amen. Nendeni nyumbani. Wakaondoka. Nikabaki ofisini. Nikawaita viongozi, zimepatikana shilingi ngapi? Maana kiwanja ile inatakiwa kesho kutwa tukakomboe, inatakiwa milioni 95. Imepatikana shilingi ngapi? Wakaniambia baba, hapa inaonekana tupata kama milioni 35. Roho yangu ikaruka sasa, milioni 35, Watu 20, milioni 35. Na wengine wameahidi kufika jioni, kufika kesho yake asubuhi. Kumbe watu hawajasema, lakini Mungu akawasemesha. Wakaanza kwenda benki, anachukua milioni 5, milioni 20, milioni. Huu ni kama ushuhuda tu, na Mungu anakujenga. Unanielewa? Maana kazi hiyo ni ya Mungu. Shida inapokuja kugeuka inakuwa ya kwako.
Na nikakwambia huwezi kujua kama ni una ya Mungu. Ngoja litokee tatizo ndio utajua ilikuwa ya kwako. Unajua kilichotokea? Kesho yake asubuhi saa 5 naambiwa na mhasibu na wazee hawa wanaambia baba, imefika milioni 125. Nikamwambia zimetoka wapi? Anasema hawa watu wamesemeshwa na Mungu, wengine ameleta milioni 20, mwingine milioni 10, milioni 15, milioni si ngapi wameleta. Unajua karoho kangu kakapepea hivi kama ndege inakwenda kutua. Unajua ndege inapokwenda kutua, shh, shh, unasema Mungu saidia roho yangu. Shh, shh. Kumbe nakwambia nakupeleka polepole. Nikaambia Mungu milioni 125 na tunatakiwa milioni 95. Akasema Mungu, unajua machozi yakatoka, kumbe kazi ni ya kwako Baba. Jana karibu ni wahukumu watu wako, ni vile umenitengenezaga. Ndugu zangu, kutoka hapo kesho inayofuata sasa wale Wahindi ndugu zetu hawa hawataki hela tupeleke benki, leta akaunti, leta zilivyo kwenye sheli moja hapa Arusha. Kwa hiyo mzee chukua hela, anasema baba wezi chukue, leta. Maanake ikileta shida iwe mkononi mwako. Nina gari moja moja ina exhaust mbili, ikikimbia huwezi kunikuta. Nikaweka milioni 100 hapo. Tukategea. Wazee wengine, mwingine yuko hapo, wao wameenda kutengeneza mkataba kila kitu kila kitu. Wakaniambia tukikwambia njoo ujue tuko tayari. Nikawaambia mtu yoyote akisimama barabarani kusema stop, hata traffic sisimami. Maana sijui maana sijui ni wapi. Nabeba hela nyingi hivi. Nikawasha gari kutoka kanisani Ngaramtoni. Nikamchukua mzee mmoja wa kanisa, tukazungusha ji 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 ji, nikaachilia. Jamaa ameshika pamoja na mfinga fani, mkanda, lakini anasema baba nenda pole. Nikamwambia sio pole pole, hapa huwezi kujua nani anakufuata. Kaambia hii gari ya kwangu nalijua. Kwenye kona nalala naye hivi. Mwanaume amenyamaza, nikasikia tu Jesus, Jesus, Jesus. Yesu makofi wewe. Paka tukazifikisha. Tukafika hapo, nikatua hapo mlangoni sharp. Kaambia ndio hapa ndio. Nikaona wazee wangu wakatoka, nikasema basi tuko salama. Sasa Yesu asante. Tukafanya mkataba na wale Wahindi ni wajabu sana. Anaangalia pesa hivi anasema ziko tayari, ziko sawa. Nikamwambia hesabu hela yako, mashine zinasema mimi nikiangalia tu iko sawa. Iko sawa. Watu wako rohoni wanajua. Wewe ambaye ni wa Roho Mtakatifu hujui. Ngoja nikwambie hadithi. Kweli ndugu zetu hao hapo. Mara ya pili tulinunua lile eneo ilikuwa milioni mia ngapi? Mara ya pili ile eka tatu. Nani? Milioni 180. Eka tatu, milioni 100 na milioni 80. Pesa nyingi. Sasa tuko tena ofisini. Wanaume hawa wanataka nini wepo? Na hao ndugu hawataki wewe pesa upeleke benki. Leta. Sheli. Sasa siku hiyo mimi sikuenda, nikamwambia hapana, nyie pelekeni pesa. Wakazibeba zote, wanaenda. Wamefika hapo, mikataba imeandikwa kila kitu, hizi hapa. Badala milioni 80, milioni 180 ikawa milioni 100 na kama 75. Zikapelea milioni 5? Si ndio? Milioni 5. Zimesahaulika ofisini. Wakati wanazipanga hao wazee, zimefanyeje? Tumezitoa benki na nini, maana wao wanataka pesa yao, labda wanaenda kuziweka mahali wanaweka. Sasa kufika muhindi yule akaangalia, yeye akaangalia hivi akasema hapana, imepelea. Kaambia wewe hela imepelea, wakanipigia mpaka simu. Imepelea, hela ziko sawa. Sasa ambia wewe bwana, hela imepelea.
Mimi naangalia hela tunaona. Kaambia pima kwenye mashine, hapana, hiyo hela imepolea. Milioni 5. Milioni 5 hamna. Hela zimejaa hivi. Kweli kupekua pekua hivi. Hebu ulizeni ofisini. Kiongozi wangu wa ofisi pale kwa ngazi, baba, hii hela iko hapa. Tulichisahauje? Ambia jamani, tusamee, ngoja iletwe. Ikaletwa, sema hapo sasa iko mzuri, hapa iko sawa. Angalia watu wa rohoni, hata kama hawako kwa Yesu Kristo aliye hai, angalia watu wa rohoni, asikae na ameelewa. Wewe uliyejaa Roho Mtakatifu unakosea wapi? Mtu anaangalia hivi anaelewa kila kitu. Wewe, mimi na wewe hatuelewi kwa nini? Shoti iko wapi? Jioni itaondoka hiyo shoti. Tukanunua lile eneo. Hapa nakupa tu ushuhuda, maana tumemaliza ushuhuda nani kujifunza. Tutajifunza jioni somo lingine. Tukamaliza, tukachukua eka zingine 3. Kwa hiyo tukawa na eka 5.5. Kwa hiyo kabla hiyo nilikuambia nilikopesha hela, si ndio? Zikapatikana milioni 125. Sasa Mungu, tukaanza kujenga. Tukalipa kiwanja, tukaanza na kujenga. Maana Mungu ametupa miezi miwili, watatu wetu hatupo hapo. Ukibaki wingu linaondoka. Mungu kwenye utaratibu wake hataki mchezo. Kama hajakufundisha sawa, lakini kama umekaa na mimi tangu jana na asubuhi leo umeanza kuelewa. Mwisho linajengwa sasa, pesa zinatakiwa, natakiwa nirudishe pesa za watu, na wanamwangalia Mungu kupitia mimi. Usipoangalia kama uliongeza maneno yako ndio utajua. Si ulitumia Mungu? Si wakati unaongea, hata kama ni mwaka jana, mwaka juzi, si siku zinaenda bwana. Mimi nyumbani ikawa silali, Mungu narudishaje hela za watu? Unarudishaje hela za watu? Utaleta mzungu nini? Maana zinajuaga wazungu ndio wana hela. Wazungu wana budget. Tafanyaje Mungu? Saa ikafika ngambia sasa liambie kanisa lichangie kanisa. Kila mtu achangie. Maana pale watu wachache walitoa mamilioni. Wachangie ili urudishe hela za watu. Ndio hivi. Na nitakuwa pamoja na watu wangu. Nikapata ujasiri. Sasa saa imefika. Saa ile ilikuwa namkopesha Mungu, kila mtu alitoa namna yake. Wengine hawajatoa, si ndio? Sasa wote tuchangie kanisa la Mungu. Mungu akaenda kusema na watu. Wale waliotoa milioni 20, mtu akamwambia mimi nilimtolea Mungu milioni 20, lakini ninaona naachilia zote milioni 20 kwa Mungu. Mwingine anasema mimi nilitoa milioni 15, ninaomba nirudishiwe milioni 10, milioni 5 nimechangia kwa Mungu. Yaani kawa hivyo. Na watu wakapata moyo wa kutoa. Mimi sikujua, mimi hata sikujua hela zilipatikanaje. Zikapatikana hela nyingi. Unajua majina kwa sababu yaliandikwa, kila mtu njoo chukua hela yako. Njoo chukua hela yako. Mwingine anasema niwekee benki, namwekea unamtumia slip. Mwingine leta, nikalipa hela zote. Siku hiyo tunamshukuru Mungu. Tukamaliza eti. Tukabaki kusema nani bado anadai? Hakuna. Tukamtukuza Mungu. Na bado hela zimebaki, tunaendelea kujenga Kisongo. Watu wakasema mbona hii kitu cha ajabu? Inakuwa ya ajabu kwa sababu Mungu alisema. Kwenye huduma yako sije kusema Mungu amesema wakati hajasema. Hilo ndio nakuomba, chonde chonde. Bora watu wakuone mshamba si hajasema. Kuliko sema Bwana amesema, kumbe wewe umefungua maandiko. Hili ni ujumbe wa leo, Mungu amesema na mimi, kumbe hajasema. Yeye alishasema kwenye maandiko.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama uelewi na hilo, basi nenda kwa Yeremia. Yeremia sema neno la Bwana likanijia kusema, wakati ana vitabu vile vya gombo, vitabu vitano, vitabu vya Musa, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Lawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini anasema neno la Bwana likanijilia kusema. Kuna mtu amenielewa? Ukielewa vitu hivi, historia yako inaenda kubadilika, my friend. Kwa nini watu wameupuzaga wito wa wokovu, wito wa Mungu? Wanaona ni makanisa yanayovunjika vunjika tu, wanaasi, wanatengeneza hivyo, wanaona hivyo. Utarudishaje hiyo kitu? Mwache Mungu akuongoze. Heshima ya Mungu inaenda kuja kwako. Na jioni ya leo nitakuombea baraka. Kuna watu ambao ni kama walichukuliwa wamesukule na wazazi vyao. Maisha magumu, huduma ngumu, hata hajui, na mpaka amezoelea sasa, anasema basi. Kiongelea juu ya huduma ni kama anajifanya hayupo. Ngumu. Walishatekwa wakawa misukule na vizazi vyao. Jioni ya leo Mungu atashuka kwa namna ajabu. Kama ulivyoona jana, hiyo ilikuwa rasha rasha, my friend. Jana uliona wakati nakwambia Mungu anaenda kumrudisha Lutu kumtumia Ibrahim. Mungu anaenda kukurudishia kila kitu uliofanywa msukule. Ndipo utamuona mtu anatembea barabarani, ana pesa zake, ana ufahamu wake, lakini yuko rohoni akikumbuka Mungu anamkumbusha mambo, unaona anamwaga machozi. Ukikutana mtu, oh, vipi bwana? Hamna shida, hamna shida. Kumbe anakumbuka uzuri wa Mungu, anaona maajabu ya Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana. Asante sana. Asante sana.